Sehemu iliyopita tulishia pale katika jiji la Lagos nchini Nigeria. Katika chuo kikuu cha Lagos International University tuliona kwamba kulikuwa kuna mashindano ya michezo mbalimbali. Mchezo ulikuwa umeanza, ulikuwa ni mchezo wa kuendesha pikipiki. Lakini baadaye tuliona kwamba katika mchezo huo kuna pikipiki mbili ambazo zilipata ajali na madereva wake walikuwa waonekani. Je, ni wakina nani hao? Sasa tuendelee katika stori yetu ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Usisahau kwamba mtunzi wa stori hii anaitwa Sultani Uwezo na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas Manda. Sultani Uwezo unaweza ukampata katika nambari 0764 85 77 76. Na mimi msimuliaji wako Victor Dismas unaweza ukanipata kwa nambari 0716 61 62 79. Hii ni sehemu ya 12. Songa nayo. Alifungua macho yake na kujikuta akiwa kafungwa kamba kwenye vyuma ambavyo vilikuwa ndani ya chumba chenye giza sana. Alipojaribu kujitingisha mikono yake alikuwa anajikuta akichomwa na vitu ambavyo vilikuwa vina ncha kali. Niko wapi hapa? Jennifer alijiuliza swali ambalo lilimfikia moja kwa moja binti Catherine ambaye alikuwa akiongea na simu nje ya chumba hicho. Alirudi ndani. Oh, Malkia, umezinduka. Karibu sana kwenye dunia ya giza. Sauti hii ilimfanya Jennifer kugeuza kichwa chake na kujaribu kuangalia kama atayathibitisha masikio yake ambayo yalimpa taarifa juu ya sauti hiyo. Usihangaike kutaka kunijua mimi ni nani. Catherine aliwasha taa iliyokuwa karibu na kiti ambacho alikuwa amekalia binti huyo. Aliweza kumwona vizuri. Ha, wewe si mama mchungaji? Jennifer alimuuliza baada ya kuona sura yake vizuri. Yes, wala hujakosea mwanangu. Mimi ndiye, na hutokosea kuniita Catherine, alimjibu akiinuka kitini kumfuata. Kwa nini umeniteka mama yangu? Jennifer alimuuliza. Unataka kujua sababu ya kutekwa kweli Jennifer? Catherine alimuuliza. Ndiyo mama, nikifikiria sijawahi kukosea hata siku moja mama yangu, Jennifer alimjibu. Nisikilize binti yangu, nimefanya hivi baada ya marehemu mama yako kushirikiana na mume wangu kufanya ambayo walifanya huku akijua kufanya hivyo ni kinyume cha utaratibu wa dunia hii. Na sio kinyume cha utaratibu wa dunia, vile vile ni kinyume cha utaratibu wa kanisa. Una maana gani kusema hivyo? Jennifer alimuuliza. Labda nikuulize kidogo Jennifer, hivi wewe ni mtoto wa nani? Catherine alimuuliza huku akiwa nyuma yake akishikashika kamba ambayo ilikuwa inaning'inia. Mimi? Jennifer alimuuliza. Ndio. Wewe kwani tupo wangapi hapa? Catherine alimuuliza. Mimi si mtoto wa Otago Matthew? Jennifer alimjibu. Huko sahihi, lakini mimi nikikwambia kuwa wewe sio zao la Otago Matthew utaamini? Catherine alimuuliza. Kivipi mama mchungaji? Jennifer alimuuliza huku akionyesha kuwa na wasiwasi sana. Sina jibu la moja kwa moja, lakini kuna simu na kwenda kuipiga hapa, na hii ndio itakuwa na ukweli juu ya Jennifer. Catherine alipiga simu ya mchungaji Lone Hausa huku akirudi pale kwenye kiti. Naongea na nani tafadhali? Mchungaji Lone Hausa alimuuliza baada ya kupokea simu, kwa sababu Catherine alitumia simu yenye usajili mwingine ambayo mchungaji Lone alikuwa haifahamu. Ongea naye huyu mtu, anza kwa kujitambulisha, Catherine alimwambia Jennifer akimkabidhi simu ambayo alikuwa ameweka loudspeaker. Halo, Jennifer aliita. Halo ya nini? Nimekuuliza naongea na nani? Mchungaji aliuliza kwa hasira. Naitwa Jennifer. Na wewe ni nani? Jennifer alimuuliza. Jennifer? Jennifer gani? Naitwa Jennifer Otago, Jennifer alijibu. Lakini kabla hajaongea chochote, Catherine alimnyang'anya simu na kutoka nayo nje, ambayo alikwenda kumkabidhi yule mtu ambaye alimsaidia katika kumteka Jennifer. Jennifer, Jennifer, mchungaji Lone aliendelea kuita. Unaonekana unampenda sana binti yako, au nakosea? Kijana huyo aliuliza akiwa anaingia ndani alimokuwa Jennifer. Binti yangu? Kwani wewe ni nani? Mchungaji Lone alimuuliza mtu huyo. Mimi ni mfanyabiashara wa watu kama Jennifer, alimjibu huku akimgeukia Catherine kuona kama anakwenda sawa na Catherine.
Catherine alimuonyeshia dole kuashiria kwamba yupo sawa. Mfanyabiashara kivipi? Mchungaji Lone aliendelea kuuliza. Naomba unisikilize vizuri wewe mchungaji Uchwala. Mikononi mwangu ninaye mwanao Jennifer, najua unampenda vizuri. Hivyo basi, ili sikutane na jina lingine juu ya huyo mtoto, naomba ufanye vitu vyetu ambavyo nitakuambia. Isiwe umemteka binti yangu wewe? Mchungaji aliuliza, lakini kabla hajafanya chochote kile simu ilikatwa. Kisha alimkabidhi simu Catherine aliyekuwa anamtolea macho Jennifer. Mbona sielewi? Mimi sina kosa lolote ambao nimelifanya kwenu. Naomba mniache tafadhali. Jennifer aliomba msamaha akiwa anatokwa na machozi na kufungua kamba, lakini utaendelea kuwa chini ya uangalizi wetu ndani ya jengo hili. Umeelewa? Catherine alimwambia Jennifer. Mama yangu, naomba uniache nikaungana na wenzangu chuoni, alisema Jennifer kwa upole. Chuoni? Chuo gani hicho? Kuhusu chuo, naomba usihesabu chochote mpaka pale zoezi langu litakapokamilika, alimjibu huku kijana wake akimfungua kamba Jennifer. Akiwa amesimama huku akimwangalia kijana wake alivyokuwa anamfungua kamba Jennifer, mara simu yake iliita. Na baada ya kuiangalia ile namba ilikuwa ngeni, hivyo alipokea na kuweka sauti ya juu, loudspeaker. Kisha alimkabidhi simu Jennifer. Hebu ongea na simu hii. Alo. Jennifer alipokea. Naombeni msimfanye chochote mwanangu, na kama kuna mnachokitaji tafadhali niambieni mimi nikilete, lakini msimfanye chochote mwanangu. Baba, baba, ni wewe? Jennifer aliuliza baada ya kujua sauti ya Otago. Mwanangu Jennifer, ni wewe? Vipi, hawajakufanya chochote hao watekaji? Otago Matthew alimuuliza binti yake. Hapana, huyu ni. Lakini kabla hajaongea chochote alikutana na kofi ambalo lilimpeleka chini. Unataka kumwambia nini baba yako? Jiangalie wewe, Catherine alimwambia huku akimkabidhi simu kijana wake. Kuna nini tena mwanangu? Otago aliuliza baada ya kusikia mzozo upande wa simu. Jiangalie wewe kiumbe, acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu, na kama unamhitaji binti yako akiwa salama, funga domo lako na usubiri simu yetu. Kinyume na hapo, utapokea taarifa mbaya sana kuhusu mwanao. Alikata simu na kumkabidhi Catherine ambaye alipokea na kuweka mfukoni. Kisha alimfuata Jennifer pale chini alipokuwa amelala akilia. Jennifer, ukijitia kujua utaishia kuyaona mauti ambayo hayatakuwa na mliaji, alisema binti Catherine. Naomba unisamee, sirudi tena, aliendelea kulia pale chini. Unatakiwa kuwa mpole, tofauti na hapo utajuta. Si umeona simu ya pili imekuja wakati sisi tulikuwa tunapiga mtu mwingine? Hivi ndivyo watu wanavyokuwa hawana subira. Jennifer, unatakiwa kuwa mpole, Catherine alimwambia Jennifer aliyekuwa anajikongoja kuinuka. Turudi nchini Senegali. Niambie daktari wangu, wanaendeleaje wagonjwa wangu? Martini alimuuliza daktari aliyekuwa anashughulikia wakina Senabou. Wanaendelea vizuri sana. Sema huyu wa kuitwa Adoye itamchukua muda mrefu sana kupona majeraha yake kutokana na namna jinsi alivyokuwa ameshambuliwa. Lakini huyo Senabou muda wowote anaweza kuwa sawa, daktari alimjibu Martini. Hao wengine je? Martini aliuliza huku akionyesha pale walipokuwa wakina Awadhi. Wale hawana tatizo lolote, wako vizuri tu. Sema nilikuwa nina wasiwasi naye aliyekuwa yule Sudi, lakini vipimo vinaonyesha kuwa yupo vizuri, daktari alimjibu Martini. Vizuri sana, wewe endelea kuwashughulikia wakina Adoye, wacha mimi nikafanye yangu, Martini alimwambia akielekea ndani kwake. Sawa, wacha mimi nirudi kituoni nikaendelee na shughuli, nitarudi baadaye kuwaangalia, daktari alimwaga Martini ambaye alimpa ishara tu huku akiwa anaingia ndani. Nipe taarifa Martini. Ulikuwa na ujumbe ambao uliingia kwenye simu ya Martin akiketi ofisini kwake. Makamanda wanaendelea kuimarika vizuri kila dakika. Lakini akakumbuka kitu, hivyo akaona wacha amuulize Catherine. Kuna tukio la kutekwa kwa mmoja wa wanamichezo huko katika chuo kikuu cha Lagos. Vipi, umepata hiyo? Alimaliza na kutuma. Nimepata hiyo, sijui ni nani atakuwa amefanya hilo tukio, na inavyoonekana itakuwa amejiandaa sana, iweje asikamatwe? Catherine alimjibu. Do, mimi nilijua ni wewe, sasa iweje unashangaa? Martin alimuuliza. Hivi Wahusiki kweli? Martin alijiuliza swali akilifungua kabati kuchukua nyaraka zake. Hivi kaka Martin, sisi tunaruhusiwa kuanza mazoezi kama ulivyosema jana? Jumbe alimuuliza Martin. Unaweza kuanza, lakini ngoja kwanza tupate taarifa ya mwisho kutoka kwa daktari ili ikiwezekana tuanze kwa pamoja na kina Senabo. Martin alimjibu Jumbe. Sawa kaka, lakini vipi kuhusu ile taarifa ya Lagos? Umewasiliana na madam kweli? Jumbe alimuuliza. Yeye mwenyewe anashangaa kama sisi tunavyokuwa tunashangaa. Ajui mhusika ni nani? Martin alimjibu huku akipitia nyaraka moja baada nyingine. Naomba Jumbe na Awadhi waanze safari kesho kuja Nigeria. Kuna kazi nataka ikamilike ndani ya siku 4 zijazo. Ni ujumbe ambao ulikuwa umeingia katika simu ya Martin kutoka kwa binti Catherine. Kesho na huko kuna kazi gani? Alijiuliza swali baada ya kusoma ujumbe huo. Akaona ngoja ampigie moja kwa moja simu. Madam, sijakuelewa ujumbe wako ujue, Martin alimwambia baada ya simu kupokelewa. Ni hivi, huko nimefanya tukio la kwanza mloliona kwenye vyombo vya habari, lakini katika pitia pitia yangu ya hapo nimeotea namba Mzee Maliki ikiwa kama kilomita 50 tu kutoka hapa nilipo. Hivyo ninataka kuifanya hiyo kazi kabla hajashtuka. Catherine alimjibu. Kwa hilo ondoa shaka, wataanza safari alfajiri. Martin alimjibu. Na iwe hivyo aisee, Catherine alisisitiza na kukata simu. Martin alitoka na kwenda kuwaita wakina Awadhi, hivyo akawaambia kile kitu ambacho alichokuwa ameambiwa na Madam Catherine. Aliwaambia kwamba wanatakiwa kuelekea jijini Lagos kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli maalum. Jiji la Lagos lilikuwa limekumbwa na taharuki kubwa sana ambayo ilipelekea kila mtu kukutwa na hofu. Hili lilikuja ni baada ya tukio la kutekwa kwa mmoja wa wanamichezo kutoka Lagos International University ambaye ni mtoto wa Otago Matthew ajulikanaye kwa jina la Jennifer Otago. Tukio hili liliwachanganya sana mpaka wamiliki pamoja na waandaaji wa michezo hiyo. Chuo kiliamua kuahirisha michezo hiyo ili kuachia vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya kazi yao vizuri. Walitakiwa kumtafuta yule mtekwaji pamoja na mtekaji. Kikosi kazi ambacho kilikuwa kimepewa jukumu hilo kilifika chuoni hapo na kuanza kuongea na wanachuo pamoja na viongozi wa chuo hiko. Walikuwa wanamhoji kila mtu ambaye alikuwa karibu sana na binti Jennifer. Karibu sana Inspector, naitwa Profesa Oneke Kauzeni, ndio mkuu wa chuo hiki. Alimkaribisha. Asante mkuu, kama kitambulisho kinavyokuonyesha, mimi ndio nilipewa jukumu la kufuatilia tukio hili lililotokea hapa chuoni. Kwa hiyo, kwa leo nitakuwa nina maswali machache juu yako, alisema yule mtu ambaye julikana kama ni inspector. Karibu tu inspector, niko tayari kutoa ushirikiano kwa kadri ninavyoweza, mkuu wa chuo hicho alijibu. Profesa Oneke, unaweza kuniambia chuo chako kina wanachuo wangapi kwa ujumla? Aliuliza yule inspector. Kina wanachuo wapatao 16,200, Profesa Oneke alimjibu inspector. Vizuri, kati ya hao wangapi wanaishi bweni na wangapi wanaishi nje ya chuo? Pia kama hautojali ninaweza kupata idadi yao kwa jinsi. Inspector Jonathan alimuuliza swali jingine ambalo lilimfanya mkuu wa chuo hiko kuinuka na kuelekea pale lilipokuwa kabati. Alilifungua na kutoka na faili la blue ambayo alirudi nalo pale mezani. Wanaoishi hapa chuoni ni watu 8,500. Kati yao wa kike wapo ni 5,000 na waliobaki ni wa kiume ambao wako 3,500. Na wanaoishi nje ya chuo ni 7,700, huku wa kike wapo 2,600 na wa kiume wapo 5,100. Alihitimisha yule profesa kwa kufunika faili lake huku akitoa miwani yake machoni. Oh, kumbe inaonekana idadi kubwa ya wanachuo wanaishi nje ya chuo ni wanaume, sio? Inspector Jonathan aliuliza. Iko hivyo inspector, unajua chuo chetu kilitoa nafasi kubwa kwa wanawake kukaa hapa huku nafasi chache zikibaki kwa wanaume, Profesa Oneke Kauzeni alimjibu. Na kwa picha hiyo chuo chako kina kundi kubwa sana la vijana wanaotumia madawa ya kulevya ikiwa ni pamoja na uhalifu. Unalizungumziaje hili profesa? Inspector Jonathan alimuuliza. Kwa upande huo sina jibu la moja kwa moja. Kama unavyojua hawa ni watu wazima na wana mambo yao ambayo mengine ni ngumu sana kuyafahamu. Wameyaficha sana, Profesa alimjibu.
Sawa, hebu tuachane na hayo, turudi kwa Jennifer Otago. Ni mtu wa aina gani? Inspector Jonathan alimuuliza Profesa Oneke. Jennifer ni msichana anayejitambua sana kuanzia kiakili mpaka kitaaluma, alijibu yule profesa. Vipi, hakuna mtu ambaye alikuwa na mahusiano naye au mtu ambaye alikuwa na ugomvi naye katika hizi siku za karibuni? Kiukweli hapana, ila toka atoke katika msiba mama yake Jennifer amekuwa ni mkimya sana, na hata idadi ya marafiki zake ameipunguza. Na kuhusu mahusiano, alikuwa na kijana mmoja hivi ambaye alikuwa naye mpaka walipokuja kuingia kwenye mgogoro ambao sikujua uliishia wapi. Mkuu wa chuo alijibu. Unaweza kunitajia jina la huyo kijana tuanze naye? Alisema inspector. Yes. Anaitwa Tadeo Makoko. Ni mwanachuo mwaka wa 3 anayechukua shahada ya mahusiano ya umma, alijibu profesa. Nitampataje kijana huyu? Namba yake ya simu ni hapa pamoja na picha yake, alimjibu huku akimwonyesha picha ya pasipoti iliyokuwa ukutani sambamba na mawasiliano yaliyokuwa chini yake. Inspector Jonathan aliinuka na kisha akachukua pasipoti. Akaandika namba ya simu nyuma ya ile pasipoti. Aliaga na kuondoka. Akiwa nje ya jengo ya utawala wa chuo hiko, alipata taarifa kupitia simu yake. Inspector, kuna tukio jingine limetokea ndani ya hoteli ya Virgo iliyokuwa mtaa wa Mandela jirani na kituo cha mafuta cha Sahara Petroleum. Kwa maelezo ya wadumu ni kwamba tukio limetokea dakika 16 zilizopita. Alisoma ujumbe ule kisha akatoka. Aliangaza huku na kule kuona kama kuna mtu aliyekuwa anamuona akiwa anacheka. Kazi tunayo, haki ya Mungu, alijisemesha huku akipiga ile namba. Umeona ujumbe mkuu? Upande wa pili wa simu ulimuuliza baada ya simu kupokelewa. Nimeona ujumbe Koplo Dolin, mpaka nimecheka, maana naona akili zetu zimekamatwa na kikundi fulani hivi cha watu. Kwa hiyo nyinyi mko wapi? Inspector Jonathan aliuliza. Sisi tupo njiani kuelekea eneo la tukio mkuu, Koplo Dolin alimjibu Inspector Jonathan. Wanasemaje, kuna mauaji yoyote yametokea? Hakuna mauaji yoyote yaliyokuwa yametokea, ila Mwanga hali yake mbaya sana, alijibu Koplo Dolin. Tutakutana huko muda sio mrefu, Inspector Jonathan alimjibu akikata simu yake na kuingia kwenye gari. Baada ya kuingia kwenye gari, aliwasha redio akifunga mkanda tayari kwa ajili ya safari. Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba watu wasiojulikana wameingia ndani ya hoteli ya Virgo na kumshambulia mtu mmoja ambaye ni mteja wa hoteli hiyo. Mwenzake amefanikiwa kuwakimbia watu hao. Kwa mujibu wa wafanyakazi wa hoteli hiyo, wamesema kuwa wameshindwa kumtambua mshambuliaji kwa sababu alificha sura yake kabla ya kufanikisha shambulio hilo. Kwa sasa wanasubiriwa ni watu wa usalama. Sisi tupo moja kwa moja kwa ajili ya kutoa kile kitu ambacho kitachokuwa kinaendelea katika eneo la tukio. Kwa habari zaidi, endelea kusikiliza 101.7 Oceanic FM. Burudani bila karaha. Habari hii ilimfanya Inspector Jonathan kukuna kichwa chake akimwangalia mtu ambaye alikuwa anapita mbele yake. Hivi mji wetu umekumbwa na nini? Mbona matukio ya ajabu ajabu kama haya ya kuwepo huko nyuma? Aliendelea kujiuliza. Aliondoka kasi eneo lile kiasi kwamba watu waliokuwa katika eneo lile walikuwa wanashangaa ni jinsi gani mtu huyo alivyoondoa gari kwa kasi. Ndani ya dakika 10 hivi alikuwa katika eneo la tukio. Alishuka na kuingia ndani ambapo alikuta wenzake wakiwa tayari wameshaanza uchunguzi. Mgonjwa yuko wapi? Aliuliza inspector. Bado yupo kwenye kile chumba pale, mhudumu alimjibu huku akimwonyesha. Aliongoza mpaka kwenye kile chumba ambacho akaingia na kukuta wakina Dolin wakimfanyia uchunguzi. Mmegundua nini? Aliuliza huku akimwangalia kwenye macho. Amedungwa sindano ya sumu eneo la shingo, Koplo Dolin alimjibu akiandika vitu fulani hivi kwenye dayari yake. Mmetambua utambulisho wake? Alimuuliza tena Dolin, ambaye baada ya kujibu alitoa kitambulisho na kumkabidhi. Baada ya kupokea alikiangalia kitambulisho hicho kwa umakini mkubwa sana, kisha alinuka na kumuaga Koplo Dolin. Ukimaliza akimbizwa hospitali, ripoti nitakuta mezani kwangu. Sawa mkuu, Koplo Dolin alimjibu. Inspector Jonathan alitoka na kuelekea kilipokuwa chumba cha ulinzi katika hoteli hiyo. Naomba mhusika wa hiki chumba tafadhali, alimwambia kijana mmoja aliyemkuta pale koridoni. Ni mimi hapa afande, alijibu kijana huyo. Okay, vizuri sana, kifungue mara moja, alimwamuru akifungua chumba hicho.
Chumba kilifunguliwa na moja kwa moja alielekea kwenye kompyuta ambazo zilikuwa katika eneo lile. Alimuita yule kijana. Hebu niwashie hizi kompyuta zote haraka sana. Ziliwashwa kompyuta kama alivyoagiza, kisha akampisha Inspector Jonathan ambaye aliketi na kuanza kufuatilia picha za mjongeo zilizokuwa katika skrini. Akiwa anaangalia picha moja baada nyingine, macho yake yalitua kwenye picha ya watu wawili waliokuwa wakiingia katika chumba nambari 99. Alichunguza vizuri na kugundua walikuwa ni wanaume wawili. Hawa watu waliingia kufanya nini kwenye kichumba? Inspector Jonathan alijiuliza huku akiangalia zile picha katika kompyuta. Mbona sielewi hawa watu? Aliendelea kujiuliza akiangalia zile picha. Hebu niite mhusika wa vyumba mara moja, alimwagiza yule kijana. Na wakati akiendelea kuziangalia zile picha, mara alimuona mmoja wa wale watu akitoka nje. Na hapo aligindisha picha na kuikuza. Ni nani huyu? Alijiuliza huku akimfuatilia huyo mtu ambaye aliingia chooni, na cha ajabu alipotoka alikuwa na jinsia nyingine ya kike. Lakini alikuwa ameficha sura yake kwa kofia maalum, kisha akatoka na kutokomea zake kwa kupitia dirishani. What? Ni mwanamke? Alitoka haraka, na wakati akiwa koridoni alikutana na mtu wa mapokezi aliyekuwa ameongoza na yule kijana aliyekuwa amemwagiza. Ndiyo wewe? Alimuuliza. Ni mimi mkuu. Chumba namba 99 kilichukuliwa na mgonjwa alishambuliwa. Hapana, kilikuwa kimechukuliwa na rafiki yake ambaye alijitambulisha kwa jina la Kaliji, alisema yule mtu wa mapokezi. Kwa hiyo yule mtu hakuwa na lengo zuri, aliwaambia na kuondoka akiwaacha wakimshangaa, na moja kwa moja akaongoza mpaka kwenye gari lake. Nipo ripoti hapo Awadhi, Catherine alimwambia Awadhi akiwa kwenye kilima kidogo kilichokuwa nje kidogo ya mji. Alikuwa anaweka simu yake ambayo alikuwa anaitumia awali. Bado tupo naye hapa mwanao, na sasa amepunguza kulia, Awadhi alimjibu. Na vipi kuhusu chakula, amekula? Aliuliza Catherine. Hili ndio tatizo, amekataa kabisa kula, na sisi tumemuona tusimlazimishe, njaa itamuita mwenyewe, alisema Awadhi. Okay, kuna mtego na utega hawa vinyago ambao wanajiandaa kuja kuifuatilia simu ya jana, hivyo nimeona nije hapa nije kuiweka simu hii. Na kuhusu mjomba, ashukuru nilikosea chumba chake, amenitoroka. Lakini mpambe wake Gideon anapumulia mashine, na bila shaka muda si mrefu atapata majibu, kwani sumu ile sidhani kama atatoboa kesho. Catherine alimwambia Awadhi kile kitu ambacho kilichokuwa kimetokea. Ila kwa makini sana, si unamjua mjomba wako hawezi kukubali kirahisi, Jumbe alimtahadharisha. Wala msiwe na wasiwasi na mimi, mkitaka kujua ilikuwaje, tegeni masikio yenu. Alimaliza na kukata simu, kisha akarudi kwenye gari na kuondoka eneo lile kabla hajashukiwa. Hivi mchungaji Done Ausa, kukimbilia sijui Tanzania unafikiri nitakuacha? Huu ni moto mwingine, auzume kwa maji ya zimamoto, aliwaza huku akiwa nyuma ya usukani wa gari lake. Alikuwa anashuka kutoka kule kilimani ambapo alipokuwa ametelekeza simu yake. Alichukua simu nyingine kisha akampigia Martin ili kujua hali za wagonjwa wake. Martin, unaendeleaje kaka yangu? Aliuliza Catherine. Tunashukuru mambo yanakwenda sawa na hawa vijana wako wanazidi kutengamaa kila wakati. Nafikiri ndani ya siku kadhaa watakuwa sawa, Martin alimjibu. Yaani sijui nikushukuru vipi kaka yangu, maana ningekuwa peke yangu sidhani kama ningeweza. Wala usiwaze dada yangu, ni mambo ya kawaida haya, Martin alimjibu. Nashukuru sana kaka yangu, naomba umpatie sana bosi simu niongee naye, alisema Catherine. Wala usijali, huyu hapa ongea naye, maana ametoa macho tafikiri anakamuliwa jipu hapa, Martin alitania huku akimkabidhi sana bosi simu yake. Dada, huyo achana naye, maneno mengi kama nini, Senabo alianza. Niambie mdogo wangu, unaendeleaje huko ulipo? Catherine alimuuliza. Kwa sasa nisiwe mwongo, naendelea vizuri kwa kweli. Naona hata Adoye ameanza mazoezi mdogo mdogo, alijibu Adoye. Nashukuru kusikia hivyo. Wache niwaache, kuna kazi naifanya hapa, nitawacheki baadaye kidogo, alisema Catherine. Sawa dada, Senabo alimjibu, kisha simu ilikatwa na Catherine akaendelea na safari yake ya kurudi kule pangoni. Kwa nini hutaki kula chakula au una ndugu na kifo nini? Catherine alimuuliza baada ya kufika kule alipokuwa amemwacha Jennifer pamoja na vijana wake. Hapana, naomba mniache nirudi kule shuleni.
Mimi sitaki chakula chenu, Jennifer alimjibu. Naomba mtumie nguvu zenu kuhakikisha kwamba anakula huyu. Catherine alitoa maagizo huku akiendea fuko lake la nguo. Baada ya kukaa, aliwasha hapo na kuingia kwa lengo la kumfuatilia mzee Maliki alipokuwa ameelekea. Kumbe na kufuata leo leo, majibu utayapata, mimi ndio Catherine, alijisemea huku akiangalia signal kwenye simu yake. Ukitaka kupata salama ya moyo wako, naomba ujisalimishe kabla sijakufikia. Si unajua mimi huwa sikimbiwi na mtu yoyote, yaani mimi ni kama kivuli hivi. Catherine alituma ujumbe huo kupitia kwenye app ile kwa lengo la kumpoteza boya mzee Maliki Bolenge. Kisha aliondoka kwenye app ile na kuweka simu yake pembeni. Alianza kula chakula ambacho kilikuwa pembeni yake. Najua muda huu utakuwa unahangaika kumjua aliyekutumia ujumbe huu, alijisemesha huku akiwa ananawa mikono yake. Hivi ninyi mmekula kweli? Catherine aliwauliza wakina Jumbe. Yaani mpaka muda huu tuwe bado hatujapata chakula kweli? Si tunaweza kuwa tumeshakufa tayari? Kitambo sana, si tumeshapata chakula, hicho kilichokuwa kimebaki ni cha kwako. Jumbe alimjibu Madam Catherine. Madam, hivi una uhakika kwamba hapa hawezi kutukuta kweli? Awadhi alimuuliza. Labda tuamue sisi kuondoka, lakini sio kuogopa kitu chochote. Kumbuka kabla ya kuja hapa nilifanyia utafiti, Catherine alimjibu Awadhi. Ila tunataka kuhama kwanza eneo hili maana lina mbu sana, tunaweza kuugua malaria, Awadhi alimwambia Catherine. Wala usijali, ilo tutafanyia kazi kesho. Wacha mbu wa faidi faida yao ya mwisho mwisho, alimwambia huku akicheka. Lakini mara simu yake iliita, aliangalia kisha akaipokea. Kwangu wewe ni sawa na maadui wengine Catherine. Kuna kitu ambacho ulikuwa ukijui bila shaka. Mama na bibi yako hawakuwahi kukueleza vizuri juu yangu. Mimi naitwa Maliki Bolenge. Sina undugu hata chembe na ukoo wako, tambua hilo. Miaka kadhaa huko nyuma wazazi wangu walikuwa family friend pamoja na familia ya mama yako. Ukaribu wao pamoja na ushirikiano wao katika shughuli mbalimbali za kifamilia zilipelekea watu kujua kwamba sisi ni ndugu. Hawakukosea kuwaza hivyo, hata ungekuwa wewe ungefikiria hivyo. Lakini kitumbua kiliingia mchanga miaka kadhaa baadaye, baada ya baba yangu kufariki huko nchini Togo kwa kushambuliwa na chui akiwinda kwenye kitalu chake. Msiba huu ulikuwa pigo kubwa sana kwangu pamoja na mama yangu. Sijamtaja mdogo wangu ambaye alikuwa mdogo kwa wakati huo. Na hii ilikuja ni baada ya babu yako kutupola mali zetu zote kwa kushirikiana na kampuni moja ya kuuza vinyago nchini Afrika Kusini. Alifanya hivyo baada ya kuahidiwa kupewa makazi pamoja na kazi nzuri, lakini wapi? Mungu hulipa hapa hapa duniani. Kwani baada ya nyaraka kukamilika na kuwa mikononi mwa kampuni hii, walimtafutia kesi na kumtupa gerezani huko huko nchini Afrika Kusini, pasipo familia mama yako kujua, mpaka pale mama yako alipotoka kijijini ambapo bibi yako alikuwa amekimbilia kwenda kujificha kwa aibu. Mama yako alikuja mjini ambapo alijiunga na kanisa la mchungaji Lone Ausa na kuanza kutumikishwa katika shuhuda mbalimbali ambazo zilikuwa ni za uongo. Na huu ulikuwa ni mpango wangu ambao niliupandikiza pasipo mtu yeyote kujua ndani ya kanisa lenu. Maana ilikuwa ni ahadi ambayo nilimpatia marehemu mama yangu kuwa nitalipa kisasi kwa familia ya mzee Kiosa. Unataka kujua nini kilifuata kwenye simulizi hii yenye uchungu ndani yake? Usiwe na haraka, utajua siku ukikaribia. Maana naona bidii yako ya kunitafuta imekuwa nzuri sana. Hongera sana binti. Baada ya kumaliza kusimulia mkasa huu, mzee Maliki Bolenge alikata simu yake na kumfanya Catherine akibaki amekodelea macho simu yake. Hakujua nini afanye. Naam. Huu ni mwisho wa sehemu ya 12 ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas Manda. Je, ni kitu gani ambacho kitafuata katika simulizi hii? Usiache kufuatilia simulizi hii ambayo itakuwa inapatikana hapa hapa katika ukurasa wetu wa YouTube unaokwenda kwa jina la Simulizi Arena. Pia ambaye wewe hujasubscribe channel yetu, ingia YouTube kisha andika Simulizi Arena alafu bonyeza neno subscribe. Mimi Victor Dismas niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye. Tukutane katika sehemu ambayo itakuwa inayofuata, sehemu ya 13.